The quality of your success
Hatua au kiwango cha mafanikio yako
depends on the quality of what you know.
itategemea na vitu au viwango unavyojua,
Because the ability of doing things in life
kwa sababu uwezo wa kufanya mambo maishani inalinganishwa au inapewa mipaka kulingana na yale unayojua.
is limited by what you know. You cannot do more than what you know.
Hauwezi fanya zaidi ya usivyovijua.
You see, the ability of how you do things
Unajua, uwezo wa kufanya yale unayoyafanya
equals the ability of what you know.
yaani inalingana au inaambatana na yale unayoyajua.
That's why if you want to do more things in life,
Ndio maana kama unataka kufanya zaidi na mengi maishani, ujifunze vingi maishani.
learn more things. That's why I appreciate all of you came here to learn.
Na ndio maana nawashukuru ninyi wote ambao mmekuja hapa usiku wa leo.
A young person who create time to learn will go far in life.
Kijana ambaye anatafuta muda wa kujifunza atasonga mbele na kufanikiwa maishani.
So put hand together for yourself for me.
Sasa ujipigie mikono mwenyewe, haleluya.
Amen. So for the 15 minutes, rising with a purpose
Kwa dakika chache kutambulisha tu kuinuka kwa kusudi inamaanisha nini?
means what? Because the objective of what I'm going to teach quickly,
Kwa sababu nia yangu au lengo ya nitakayofunza hapa ni mambo matatu.
three things. Objective number one, to understand the meaning of rising with a purpose.
La kwanza, kuelewa kuinuka na kusudi.
Number two, what do I know?
Na la pili,
What do I do to discover my purpose in life?
ni nini nitafanya nigundue kusudi langu maishani?
And the last part will be what is the importance of knowing your purpose?
Na la mwisho kabisa, ni muhimu gani wa kujua kusudi lako?
So that will be my message for this conference.
Huo ndio utakuwa ni ujumbe wangu kwa ajili ya
But I just want to tell you what is the meaning of rising with a purpose.
lakini nataka nikuambie tu maana ya kuinuka na kusudi.
And I want to start by saying, everything that God created was created for a purpose.
Nataka nianze kwa kusema kila kitu Mungu alichoumba kiliumbwa na kusudi fulani.
Everything that God created was created to solve a problem.
Kila kitu Mungu alichoumba kiliumbwa kusuluhisha tatizo fulani.
That simply means every one of us here was created to solve a particular problem.
Inamaanisha kila mmoja wetu hapa aliumbwa kusuluhisha shida fulani, na ndiyo maana tuliumbwa tofauti na maalum.
And that's the reason why we were created unique. No matter how many we are, we don't share same fingerprint.
Haijalishi tu wengi ni kiwango gani, hatuna mikono au ngozi moja.
Do you know the meaning of that?
Je, unajua maana ya hiyo?
God created us unique to solve unique problems.
Mungu alituumba.
What I'm trying to say is, everything that God created,
Nachojaribu kusema ni kwamba kila kitu Mungu alichoumba kiliumbwa kwa shabaha fulani.
created for a purpose. You and I, we were created for a purpose with God.
Wewe na mimi tuliumbwa kwa kusudi hiyo.
Now the question is, as a young man, rising with a purpose means what?
Sasa swali ni hili, kama kijana mvulana, kuinuka na kusudi inamaanisha nini?
Because all those dreams that you have
Kwa sababu katika ndoto zote ulizo nazo tuna maana,
will have a meaning, will come to be accomplished
itakuja kutimika au kuthibitishwa kama tu unaelewa
only if you understand what it means to rise with a purpose.
inamaanisha nini kuinuka na kusudi.
Number one, what does it mean to rise with a purpose?
La kwanza, inamaanisha nini kuinuka na kusudi?
It means to understand the reason why God created you.
Inamaanisha kujua sababu gani Mungu alikuumba.
That's number one.
Hilo ni la kwanza kabisa.
To rise with a purpose means what?
Kuinuka na kusudi inamaanisha nini?
To understand the reason of your existence.
Kuelewa maana ya wewe kuwepo.
You exist to do what?
Upo kwa ajili ya nini?
You sleep, wake up every morning to do what?
Unalala ukiamka asubuhi ili ufanye nini?
Failure to understand why you exist
Ukishindwa kuelewa kwa nini wewe upo, ni kushindwa kuishi.
is failure to live. A man who don't understand why he exists
Mwanadamu asiyeelewa utu wake kwa nini yupo ni mtu mfu aliye hai.
is a living dead person. There are many people are dead to know that they are living.
Kuna watu ni wafu walio hai ambao hawajui.
You died when you failed to understand why you exist.
Ulikufa pale uliposhindwa kuelewa kwa nini wewe upo.
So you need to understand your uniqueness in life
Sasa inabidi uelewe umaalum wako maishani itaeleweka tu
will make sense when you understand why you were created by God.
pale unapoelewa uliumbwa kwa ajili ya nini.
What is that unique assignment
Ni kazi gani ile maalum tofauti ambayo Mungu alikuumbia wewe katika familia yako?
that God created you for? In your family, what is it that you are capable to resolve?
Ni nini unaweza kusuluhisha?
Are you the source of problems or you are the source of solutions?
Je, wewe ni chanzo cha shida au chanzo cha suluhisho?
So rising with a purpose, number one, is to understand why you were created by God.
Sasa kuinuka na shabaha ni kuelewa uliumbwa kwa nini na Mungu.
What is God's calling about your life?
Wito wa Mungu juu ya maisha yako ni nini?
God's calling doesn't mean to be a pastor
Wito wa Mungu si kuwa mchungaji tu, hakuwa mwimbaji.
or to be a singer. You see me, I am a preacher, but at the same time I'm a lecturer.
Unaona, mimi ni mhubiri, vile vile mimi ni mwalimu.
I I teach in the university.
Ninafunza Pale kwenye chuo kikuu.
I am a professor.
Na mimi ni profesa.
I teach political science subjects.
Nafunza sheria.
So though that I'm a pastor,
Hata kama mimi ni mchungaji, Bado nina kazi yangu.
I have a profession. The question is, what is your profession?
Sasa wewe kazi yako ni nini?
What has God called you to do?
Mungu amekuita kufanya nini?
Though that you are a preacher,
Usidhani kwamba wewe ni mhubiri tu.
You are a minister.
Wewe ni mhudumu tu, mfanyakazi.
What is it that God has called you to contribute in your society?
Sasa Mungu alikuita wewe uchangie nini kwenye mazingira unayoishi?
Is it business?
Je, ni biashara?
Is it medicine?
Je, ni madawa au matunzo?
You need to understand why God created you.
Inabidi uelewe ni nini Mungu alikuumbia.
And that is the meaning of rising with a purpose.
Hiyo ni mojawapo wa maana ya kuinuka na kusudi.
Number two, rising with a purpose means what?
Na la pili, kuinuka na kusudi ni nini?
It means to know where you are going in life,
Inamaanisha kujua uendako maishani, utafikaje kule na utafanya nini utakapofika.
how to get there, and what to do to get there. I repeat what I just said.
Narudilia niliyoyasema, mambo ya mazito haya.
Deep stuff. What does it mean to rise with a purpose?
Inamaanisha nini kuinuka na shabaha?
To know exactly where you are going in life.
Kujua kabisa pale unapoelekea maishani,
To know how to get there.
namna ya kujua utafika kule namna gani na yale utakayoyafanya ili ufike kule,
And what to do to get there. Because it is one thing to know where you are going.
kwa sababu ni moja kujua unakokwenda,
It's another thing to know how to get there.
lakini ni jingine kujua utafikaje.
And the purpose in life
Na hapa hasa kusudi au shabaha maishani ina maana kama unajua namna gani utafanya kule utakapofika.
has a meaning if you know exactly where you are going. And how many of you knows that if you know where you are going,
Na wangapi wanajua kama unajua uendako
it's easy even to start the journey?
ni rahisi kuanza safari?
How many of you know that if you don't know the address of where you are going, you cannot even start the trip?
Ni wangapi wanajua kwamba kama haujui anwani ya uendako hauwezi hata anza safari?
That simply means if a man doesn't know where he is going in life, he will be stagnated in one spot.
Inamaanisha kama mwanadamu kama hajui aendako maisha atasimama, atadidimia pale moja,
Because what causes motion of a trip is the understanding of where you are going.
kwa sababu linaloanza safari ni kuelewa uendako.
Amen.
Amen.
And also remember, everywhere you want to go, or the address of where you want to go, there is a way to use to get there.
Na ukumbuke popote uendako, anwani uendako, kuna njia ya kutumia kufika kule.
Maybe the address of where you are going is to be a medical doctor.
Labda anwani ya mahali unaenda ni kuwa daktari wa matunzo, ni kuwa mwanabiashara, ni kuwa hili na kile.
Is to be a businesswoman. Is to be this and that. The question is, do you know how to get there?
Lakini swali ni hii, je, unajua kufika kule?
Because everything that you want to become has what to do to get there.
Kwa sababu katika vyote unavyotaka kuwa kuna vya kufanya ili uwe.
Let me put it this way.
Wacha niifanye hivi, niseme hivi.
Everything you want to have in this life has what to do for you to get it.
Kwa vyote unavyotaka maishani una vile vya kufanya ili uvipate.
The question is, do you know what to do to get what you want in life?
Swali ni, je, unajua la kufanya ili upate yale unayotaka?
Because rising with a purpose simply means knowing what you want
Kwa sababu kuinuka na kusudi inamaanisha kujua unayoyataka na kufanya ambayo yatakusaidia kupata.
and what to do to get what you want. You see, all of us in life, we like to be successful.
Unajua sisi wote tunataka kufanikiwa maishani.
Unawaza nani mwenye hapendi kufanikiwa?
Who do you think does not want to prosper?
Nani mwenye hapendi pesa?
Who doesn't want money?
Kila mtu anapenda kufanikiwa.
Everybody wants to succeed.
Lakini kwa nini si kila mtu mwenye kupenda kufanikiwa anafanikiwa?
But why is everyone that wants to succeed is not succeeding?
Kwa sababu kuna sheria za mafanikio.
Because there are principles of prosperity.
Na hizo sheria lazima uzifanyie kazi.
And those principles we have to follow them.
Number 3, what does it mean to rise with a purpose?
Na la tatu, inamaanisha nini kuinuka na kusudi?
It means to discover your gift and talents
Inamaanisha kugundua kipaji chako na talanta yako
and know how to save those talents and give to people.
na kujua namna ya kutunza vipaji na talanta na kupea watu.
I like saying this.
Na huwa napenda kusema hivi,
Every star in life is a product of his gift at work.
kila nyota maishani ni matokeo ya kazi maishani.
I repeat what I just said very deep.
Narudilia ni yale niliyosema.
Every star in life is a product of his gift at work.
Kila aliyefanyikiwa maishani ni matokeo ya kipaji chake kazini.
Kila nyota dunia hii nzima ni matokeo ya kipaji chake kazini.
Chake. Amen.
Hawa nyota wa muziki ambao mnaona, nyota wa mpira,
All the stars that you see all over the world, the stars of soccer, athletes,
ni manyota kwa sababu ya vipaji vyao kazini.
they are stars because of their talents at work. Amen.
Wewe kipaji chako ni nini?
But what is your talent? Amen.
Kipaji chako ni nini?
What is your talent?
Maana Kipaji chako kama ile andiko aliyosoma mtumishi wa Mungu
Because your talent, just like they read in the scripture,
ndo kitakufanya ukae na watu wakubwa wakubwa.
it is what will going to make you to sit with great men.
See as a man with a gift.
Mwogope yule aliye na kipaji.
The gift of a man will make ways for him.
I mean, kipaji cha mtu kitamfungulia njia.
So you cannot rise with a purpose without knowing your gift in life.
Hauwezi kuinuka na kusudi bila kujua kipaji chako maishani.
Vitu gani unawezaka kufanya?
What are you capable of doing?
Kipaji ni vile vitu vyenyewe unajua kufanya hata bila masomo.
Talents are things that you're able to do without training.
Unajua, ngoja niwaambie, kuna vitu ambavyo unajua kufanya vizuri zaidi bila elimu yoyote.
Let me tell you guys. There are things that you know how to do without any education or any degree.
Hivi ndio vitu ambavyo Mungu alikuumba navyo kama kipaji chako.
These are the things that God created you with you as your talents.
Umbali utakaoenda katika maisha inategemea uelewa wa kipaji chako na jinsi unavyokitumia ili kiwe baraka kwa watu.
The far that you will go in life depends on how you understand your talents and how you use it with people.
Hello.
Amen.
Lazima ujue kipaji chako.
You have to know your talents. Amen.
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 Maana hakuna kitu kinachofunguliaka mtu milango kama kuwa na kipaji ambacho watu wengine wanakitamani.
It means that there's nothing that opens door more than somebody that has a talent.
Wakati uko na kipaji ambacho watu wengine wanatamani, watakuletea pesa na kukilipia pesa.
When you have a talent that other people desire, they will bring money and they will pay for it. Amen.
Unajua kutengeneza nywele.
You know how to braid hair.
Ona mambo uko nafanya.
Now look the things that you're doing.
Uko na wapa ile huduma bure.
You are serving people for free.
Wakati Biblia inasema kipaji cha mtu kitamfungulia milango.
When the talent, it is that your talent is going to open your doors. Amen.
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 Rising with a purpose
Kuinuka na kusudi. Hallelujah.
means what?
Inamaanisha nini?
To understand and know how to use your talent.
Ni kuelewa namna ya kutumia kipaji chako.
Kitu cha nne ninapomaliza.
And the fourth thing as I finish,
What does it mean to rise with a purpose?
inamaanisha nini kuinuka na kusudi?
I like this one.
Naipenda hii.
I like this one.
Naipenda hii.
Understanding the laws that will make you successful.
Kuelewa sheria zitakazokufanikisha.
Every success is attached to a particular principle and law.
Kila mafanikio inaambatana na kanuni au sheria fulani.
And let me put it this way.
Wacha niseme hivi.
The success of everything, God built it within that thing itself.
Mafanikio ya kitu chochote yaliumbwa ndani ya hicho kitu chenyewe.
You see, let me tell you this.
I love this one. Wacha niseme hivi.
Fish.
I repeat for free.
I repeat.
I repeat for free.
The success of everything that God created
Kwamba mafanikio ya kila kitu Mungu alichoumba
is built within that thing itself.
imeumbwa ndani ya kitu hicho hicho.
That simply means for fish to swim,
Inamaanisha kwa ajili ya samaki kuogelea, kuogelea imo ndani mwake kweli kabisa.
swimming was put in fish. So the fish doesn't need to pray to swim.
Inamaanisha samaki hahitaji kuomba ili aogelee, kwa sababu kuogelea kuliumbwa ndani mwake.
Because swimming was created within a fish. You see, to fly?
Unaona kuruka
A bird doesn't need to pray to fly.
kwamba mtu, yaani ndege hahitaji kuomba kuruka, kwa sababu kuruka au kupaa iliumbwa ndani ya ndege.
Because flying was built in the bird. For fish to swim, it doesn't have to pray.
Kwa samaki kuogelea hahitaji kuomba, kwa sababu kuogelea iliumbwa katika samaki.
Because swimming was built in the fish. Amen.
Amen.
When God created a product called man,
Mungu alipoumba mtu mwanadamu, wacha nianze kuhubiri sasa.
can I start preaching now? Let me give you this scenario.
Wacha nikupe mfano huu.
When a manufacturer makes a product,
Yule mtunzi wa kitu fulani,
he will first of all discover the purpose of that product before creating it.
kabla uunde kitu atafikiria kuhusu kusudi la jambo hilo kabla uliunde.
Before Samsung created this phone,
Kabla Samsung iundwe hii simu hii,
Samsung determined first what this phone will be doing.
walikaa chini na kufikiri kwamba kusudi au kazi ya hii simu itakuwa ni nini.
So as a result,
Sasa kama matokeo,
Samsung made sure they put all the program that this phone need to function properly.
Samsung ilihakikisha kwamba wanaweka ratiba zote zinazohitajika ili iundwe simu.
That's why when you bought this Samsung,
Na ndio maana uliponunua simu hii ya Samsung
you did not add anything to this phone.
haukuongeza lolote,
Because it came with the capacity of doing everything that you are doing to it.
kwa sababu ilikuja na uwezo ya vitu vyote ambavyo unahitaji hivyo ifanye.
And that's why when Samsung is selling you this phone,
Na ndio maana Samsung wanapokuuzia simu hii watakuambia kama Inakupatia shida,
they will tell you, if it gives you problem, don't attempt to fix it yourself.
usijaribu kutengeneza mwenyewe, rudishie sisi wenyewe, tutakutengenezea kwa bure.
Send it back to us. We fix it for free. Samsung is not telling you all this because they love you.
Samsung wakwambia ati kwa sababu
They don't know you first of all.
hawakujui kwanza mwenyewe kabisa.
You know what they are protecting?
Unajua wanaangalia mbele kinamna gani?
They are protecting their image. Because if this phone does not function,
Wanalinda sifa yao, kwa sababu kama hii simu haitumiki,
their reputation is at stake.
sifa yao na heshima yao inashuka.
So the manufacturer of every product will make sure
Sasa muundaji wa kila kitu,
that product succeeds
hiyo kifaa ilifanikiwa
so that its reputation is not in jeopardy.
kwa sababu heshima yake isiharibishwe.
And they will do test it first before they release it.
Na watafanya, wataipima kwanza kabla waipee kwa watu.
I'm going somewhere.
Aha.
When God created a product called human being,
Mungu alipomuumba mwanadamu
He built in a human being the capacity of success.
alipumua ndani yake na akajenga uwezo wa mafanikio.
That's why after creating man,
Na ndiyo maana baada ya kumuumba mwanadamu,
God put a man in the bush.
Mungu alimuweka pale msituni.
And the God knew very well
Mungu alijua kabisa vizuri kwamba itanyesha, kwamba jua litakuwa kali.
it's going to rain. The sun will be hot. The question is, why did God not give a man a house?
Na swali ni hii, kwa nini Mungu hakumpa mwanadamu nyumba?
Because it's going to rain, right?
Kwa sababu kutanyesha na jua litakuwa kali.
The sun will be hot. But because everything that God created built the capacity within that thing,
Lakini kwa sababu Mungu kila kitu alichoumba kuna uwezo ndani mwake, aliweka uwezo ndani ya mwanadamu kujenga nyumba.
He put in the man the capacity to build a house. Yeah. God knew very well traveling from US to America to Africa is very far.
Na Mungu alijua kwamba kutoka Marekani hadi Afrika ni mbali sana,
But He never created a plane for a man.
lakini hakuumba ndege kwa ajili ya mwanadamu aruke kwenda.
But what did God do?
Lakini Mungu alifanya nini?
He put in the man the ability to create a plane.
Alimweka mwanadamu na uwezo wa kujenga au kuunda ndege.
Why?
Kwa nini?
The ability of success is building everything that God created.
Kwa sababu uwezo wa mafanikio ni kujenga vyote vilivyoundwa.
So rising with a purpose
Kuinuka na kusudi
is to understand the laws that will guarantee your success, which is already built in you.
ni kuelewa mahakikisho ya mafanikio ambayo yamejengwa ndani mwako.
Every success in any domain of life requires certain principles and laws.
Kila mafanikio, kila mwendo wa maisha inahitaji sheria fulani.
And if you are not willing to go and pay the price and apply those laws, forget about success.
Na kama hauna nia ya kufuatana na kanuni hizi na sheria, hautapata mafanikio.
Kwa Kiswahili huwa tunasema hivi, kama unataka kitu iko chini ya kitanda sharti uiname.
In Swahili we say this. If you want something that is under the bed, you have to bend down.
Amen. Kuko vitu ambavyo inabidi uvifanye watu wakucheke. Unajua kuna vitu vingine ukifanya watu watakucheka.
There are things that you have to do and people have to laugh at you because there are things when you do them, they laugh at you.
But kama hiyo ndo njia unaotakiwa kupitia ili ufanikiwe, fanya hivyo.
Amen. But if that's the way that you have to go through so that you can succeed, it has to be that way.
The last one for today.
Na la mwisho la leo.
Nadhani mmeshabarikiwa mpaka kufikia hapo.
Mpaka shie wote tuko na wewe.
Rising with purpose means what?
Kuinuka na kusudi inamaanisha nini?
Knowing the kind of environment and association that will help you be the person you want to be in life.
Kujua mazingira na ushirika ambao utakusaidia kufanikiwa au kujenga mafanikio maishani.
I repeat what I just said.
Narudilia niliyoyasema.
Rising with a purpose means what?
Kuinuka na kusudi inamaanisha nini?
Knowing environment and association that will easily make you successful in your area.
Yaani ni kujua mazingira na ushirika ambao utakufanya ufanikiwe maishani mwako.
Ngoja niseme kwa Kiswahili.
Let me say it in Swahili.
Mafanikio yako yatategemea aina ya watu unaojuana nao.
Your success. Amen. Your success will depend on the people that you know.
Thank you. Thank you. The Lord bless you.
Amen.
You see, the kind of people you are associated to
Unajua watu unaojuana nao
determine the kind of success you have.
wanategemea, yani wanaleta mafanikio ya mafanikio yako.
Who you know determine where you are going to end.
Unayemjua anaongoza wapi utamalizia.
Anytime God wants to transform our lives,
Pale Mungu anataka kubadilisha maisha yetu, Mungu anatumia watu.
God uses people. And the quality of people that God brings on your way determine the quality of opportunities that you are going to have.
Na kiwango cha watu ambacho Mungu analeta njiani mwako au katika mapito yako inalingana na mafanikio utakayopata.
I Repeat what I just said very fast.
Narudilia niliyoyasema.
The quality of people that surround you determine the quality of opportunities that will be exposed to you.
Na kiwango au aina ya watu watakaokuja katika mapito yako itaambatana na aina ya fursa utakazopata maishani.
How many of you know that if you are connected to Donald Trump,
Wangapi wanajua ukiwa na uhusiano au ukijuana na Donald Trump,
even the nature of the job you'll be doing will be heavy?
hata aina ya kazi utakayofanya itakuwa kwenye kazi ya ikulu?
Because if you are connected to Donald Trump, you'll be working in presidency.
Kwa sababu kama unajuana naye utatumika pale kwenye ikulu. Amen.
Do you think you'll be going to Amazon?
Wanadhani utatumika Amazon? Hapana.
You are joking.
Wewe unacheza kabisa.
Say amen.
Amen.
Amen. So rising with a purpose means what?
Kuinuka na kusudi inamaanisha nini?
Knowing an association that think the way you think, that goes your direction.
Kujua ushirika ambao unafikiri unavyofikiri inaelekea unapoelekea.
And I finish with this example.
Na namalizia na haya zako.
I want you to understand, God is the God of all of us, willing to support those who are willing to be supported by God.
Nataka uelewe kwamba Mungu ni Mungu wetu sote. Anani ako tayari kusaidia wale ambao watasaidiana.
So what are the things that makes God to support you?
Sasa yale yanayofanya Mungu akusaidie wewe,
You need to understand your purpose first.
inabidi uelewe kusudi lako kwanza.
Have these four things.
Uwe na hivi vinne.
There is a person who has two sons.
Na kuna mtu alikuwa na watoto hao wana wawili.
I finish with this example.
Namaliza na mfano huu.
The father was very poor,
Baba alikuwa masikini sana na alikuwa na wana wawili, wavulana wawili.
and he had two sons. One son became very rich.
Mvulana mmoja akawa tajiri sana na mwingine akawa maskini sana.
The other one became very poor. Their father was a poor man.
Baba yao alikuwa masikini.
When they asked the rich guy,
Walipomuuliza yule tajiri, kwa nini wewe ni tajiri?
"Why are you rich?" This guy said, "It's because of the poverty of my father, that's why I'm rich.
Yule ndugu alisema, ni kwa sababu ya umasikini wa baba yangu mimi ni tajiri.
So I had to work hard
Ilinibidi nijitahidi sana kufanya kazi ili nisiwe kama baba yangu.
so that I don't end like my father." And the other one, they asked him, the poor one,
Na yule maskini wakamuuliza, wewe kwa nini ni maskini?
"Why are you poor?"
Kwa nini ni maskini?
He also said it's because of the poverty of my father.
Akasema ni kwa sababu ya umasikini wa baba yangu.
All of them, they had the same reason.
Wote walikuwa na sababu hii moja.
So this poor one said, "My father did not give me anything to start life with.
Yule maskini alisema, baba yangu hakunipa lolote la kuanzisha maisha.
So I am poor because my father was poor. He didn't give me anything to start."
Sasa mimi ni maskini kwa sababu baba yangu hakunipa urithi nianze maisha.
And the rich guy, he said, "Me, I'm rich because after I see my father is poor, I had to work hard because I didn't want to be like my father."
Na yule tajiri akasema kwamba mimi ni tajiri kwa sababu baada ya kumuona baba yangu ni maskini, ilinibidi nifanye kazi zaidi kwa sababu sikutaka niwe kama baba yangu.
What is the difference between these two young guys?
Sasa kuna utofauti gani kati ya hawa wawili?
What do we learn here?
Tunajifunza nini hapa?
You see this life, man?
Unajua haya maisha, pale uendako itategemea na namna unavyoona maisha.
Where you go depend on how you see life. If you will use those excuses not to do anything,
Kama utatumia hivi vijisababu sababu kufanya jambo lolote, utakuwa kama hawa watu wa kawaida wote.
you will be like any other person. But if you are going to use those difficulties, hardship, and to decide to be the first one to do no one have ever done.
Lakini kama wewe utatumia magumu hayo na changamoto na kuamua kuwa wa kwanza kufanya yale ambayo mtu kwenye familia hajawahi fanya.
You see, me this, that.